Hii ni nusu kweli nusu utani kwa mara nyingine tena. Unaona, ifike wakati sasa, yani tujiongezage tu, kwa sababu usipojiongeza watu hawatokujua wala hawatamjua. Sasa nataka nikuletee kitu alafu niambie light kama jamaa yetu hapa asingejiongeza, nani angejua kama ana date na Norway? Nani angejua kama msichana wake anatoka nje? Tazama hii swali lilikuwa dogo tu, lakini akajibu akaongeza akaweka nyama za nyongeza pale ambapo zikatupatia jibu. Kumbe jamaa yupo na mtu wa Norway. Cheki.
Vipi kuhusu Maisara kumletea mwanamke mwingine?
Siko hapa kwa ajili ya kumzungumzia Maisara kwa sababu hapa nilipo ndani niko na Mtanzania ambaye anaishi Norway ambaye ndo mpenzi wangu, na Mtanzania ambaye anaishi Norway ambaye ndo mpenzi wangu mpya.
Swali linamhusu Maisara lakini likaenda zaidi, na hii inatokea hata kwetu, ukipita mtaani nini, siku hiyo ukawa na mtoto mmoja mkali, basi utasalimia washikaji zako wote. Ukivaa kiatu kikali utasalimia washikaji zako wote. Hayo ni mambo ambayo yanatukuta hata sisi, kwa hiyo tusishangae sana kwa jamaa kujibu hivyo. Lakini pia tuwe mfano, tuwe mfano wa kuigwa, lakini na huyu bwana pia tumuige. Kuwa msaada kwa mpenzi wako, kuwa msaada kwa mke wako, kuwa msaada kwa mtoto wako. Pambana kwa ajili ya kile ambacho unachokipenda. Yaani we kama una magari basi pambana aje apate gari. Ukiona wewe Instagram una follow, pambana naye aje apate followers. Na hii ikitokea mpo kwenye harusi, kwenye sherehe fulani hivi mmekaa, ukatambulishwa, simama ujitambulishe, ukajitambulisha kwa jina anaitwa nani nani nani, na mke wako yupo. Ikifikia zamu ya kumtambulisha mke wako, kama mke wako au mpenzi wako hana followers wa Instagram, hii ndio njia ya wewe kumpatia followers. Ukishasimama kwa mbwembwe zote, jitambulishe kwa majina, naitwa Uwe na mpenzi wangu, kama mnataka kumfahamu mfuateni Instagram. Cheki hapa.
Mpya.
Yuko wapi?
Haina haja kumuona, ingia Insta utamuona.
Hiyo ndio Bongo Movie, wacheza Bongo Movie vile. Bongo Movie tunaendelea, tunaendelea. Yaani sio kama tunaact tu kwenye movie, mpaka movie za interview sisi msobe msobe. Lakini pia ukimwangalia huyu bwana hapa, ukimcheki hapa jamaa jinsi alivyovaa, unaambiwa hiyo saa tu. Nataka kwanza nikuanzie na saa. Saa hii kwanza Tanzania, yani Tanzania nzima Isa anavaa yeye peke yake. Saa inaitwa petro, Saa inaitwa diesel. Saa inaitwa diesel. Sikiliza hapa.
Nina saa hapa mkononi mwangu, yani saa tupu tu. Yani saa hii kama saa. Hii saa kama saa nikisema niiuze. Kwa sababu ndo saa pekee Tanzania nzima msanii navaa mimi tu.
Ni saa aina gani hiyo?
Hii hapa diesel Google. Yeah, Google.
Eh?
Dola 1700.
Hiyo ni saa. Sio unaelewa? Hiyo ni saa. Sasa njoo glass, mawani aliyovaa, mawani aliyovaa.
Na glass, yani usoni mwangu kwenye unapoona katika sura hiyo. Yani hiyo glass tupu tu ni dola 400. Kwa 1700 jumlisha dola 400 na zaidi ya how much?
Sio unaelewa? Hizo ni mambo ngapi? Mambo mbili kakutajia. Hapo bado hajataja nguo ya juu aliyovaa, alafu hajataja suruali. Sasa hebu fikiria ndio uone sasa kwamba dunia imeenda kasi. Mtu pamoja na kuvaa vitu vya bei yote hiyo, angalia alichokivaa chini.
Ndio leo kakuchagulia mavazi ya namna hii.
No, kuna mavazi kiukweli kaniletea, sitaki kuyavaa kwa sababu mimi ni mswazi.
Na kwa mtazamo huu sasa, kwa mtazamo huu napata picha ya maneno ya rafiki yangu fulani, jamaa mmoja isha kusema, yani nikimtazama jamaa huyu, nikimtazama jamaa kwenye runinga yangu hapa, ile glass, si wanaongelea mambo ya Norway, unaweza kukuta ile glass it's yani glass made in Norway, au sio? Kile ile saa ikawa labda made in Jamaica, lile koti likawa labda yani nini ile sijui ni nguo gani ile kavaa juu ile nyekundu nyekundu, ikawa labda made in Johannesburg, South Africa, alafu vile visandals vikawa made in Manzese. Hii ni Nusu Ukweli Nusu Utani. Bye bye.